Nimekalisha chini wakinipa habari ya mama, kipindi nimenusurika kufa, wewe ulipata shida pata shika, niliishi kama mimi kidume, kumbe haya yote sikujua. Aliyeweza kupigana kila hali ili mimi niweze kuwa imara. Ina maana mama alinipambania mpaka hapa nilipofikia, kumbe mama alifanya kazi.
Hamna, wewe nenda kaue. Mimi nakushiriki, nashiriki.
Mimi naenda kuua.
Hamna noma.
Sawa mwenyekiti? Mimi naenda kuua.
Yeah. Uwa. Nani ametusaliti? Eh? Naona sasa.
Ukijana wa watu huyu.
Amekosa nini huyu? Akufa.
Bora mishangazi wenye mapenzi ya kweli, na kama kuenzi bora nienzi mishangazi.
Aha, Double K, maana mapenzi 2000 ni moto, yanaweza kukondesha.
Mimi nawajua.
Eh?
Kama niliweza kumkamata huyu, basi nimejua kuna
Ndio.
Masai.
watu wanaonisaliti kwenye misheni zangu.
We Masai, Masai.
Oh.
Mimi nitafanya upelelezi, nitajua ni wapi naanzia, ni wapi nitamalizia.
Okay.
Hili jambo niacheni mimi.
Unachoona unaona?
Tena watu.
We.
Tena watu.
Kashaondoka. Jamani we. Matatizo matupu. Yote haya ni matatizo matupu. Masai. Masai kaondoka jamani. Umeshika huko barabarani tuondoke we. Tutawatunza.
Pigie simu mtendaji.
Kameramani babu. Nipigie simu.
Maana mapenzi 2000 ni moto, yanaweza kukondesha. Pisi za 2000 ni changamoto, unaweza kulewa na kukesha. Kwanza mishangazi wanajua.
Kampilipili oye!
Oi!
Kampilipili safi!
Safi!
Ndugu zangu, nimewaita hapa tuje tujadili ili tupate mwafaka wa hili jambo. Ndugu zangu, naomba tuwe wamoja katika hili.
Kwa yoyote atakayekuwa na wazo tunafanyeje kuhusiana na hili jamani?
Wenye kikao watu tupo wengi. Nadhani mmesikiliza alichoongea mzee mwenzangu hapo, si ndio? Pilipili oye! Oye! Kampilipili safi safi. Sasa mtasemeje sasa wakati mnajua hii Kampilipili hapa pana majanga, tunaingiliwa. Shitukeni vijana wenzangu, shitukeni, shitukeni, shitukeni eh? Au hamlijui hilo? Hamlijui hilo? Kijiji chetu nadhani hao watu wanaweza wakawepo.
Ndiyo mheshimiwa, kwenye kundi letu mmojawapo watakuwepo.
Ndiyo kabisa. Huyu kijana anajulikana, basi akamatwe, sheria zichukuliwe mara moja. Pili, tumeishi kwa amani kwa muda mrefu sana, na haya mauaji yanatokana na nani? Na kwa nini iwe hivi sisi tu? Naomba wazee mtusaidie, tuko miguuni mwenu, mtusaidie sisi.
Hayo mauaji yapo, lakini hatujui hayo mauaji yanatokana na nani na yanatokana na nini. Hapa ndo tunataka tujue nani anayeleta mauaji hapa kijijini kwetu.
Viongozi, kuna mauaji ambayo yanaendelea.
Mimi sielewi chochote, ila kuna kijana alitokea kwenye hiki kijiji, alipiga kijana kichwa. Huyo kijana nilimfuatilia, nilimshika, ila sio kwa ajili ya mauaji, ni kwa ajili ya kumhoji katokea wapi na kwa nini kafanya hivi, kaingia hapa kwenye hiki kijiji kwa ruhusa ya nani. Lakini huyo kijana alikuja, alisaidiwa na watu wengine ambao mimi siwafahamu ni wakina nani, kaingia hapa kwa idhini ya nani, lakini alisaidiwa na watu ambao sisi hatuwafahamu. Hapo ndipo panapotupa sisi utata, au wako wengi, kwa sababu alisaidiwa. Hilo ndio mimi ninalofahamu kutoka kwa mheshimiwa wangu, ila huyo kijana hivyo tu mimi ndio ninachokifahamu kwa ufupi.
Jamani, kama kweli kuna mauaji yanatokea, kwa nini huyo mtu asikamatwe? Kwa sababu watu wanaendelea kuteseka, afu mtu ambaye ameleta hayo mauaji anafahamika, watu wanazidi kuuawa. Jamani, tunaomba kwa hiyo wazee.
Hapa ili wasinishtukie, ngoja kwanza nikazie.
Samahani mheshimiwa, si wenyewe tunatamani kumjua huyo mtu ni nani. Tulifanya uharaka sana kumtambua ni nani huyo anayefanya ujinga kwenye kijiji.
Ndio, lazima akamatwe.
Ulipo nipo nambari 1 Songwe. Mwisho umefika najikuta nimependa, ukiniacha mimi kweli utanitesa mamiwe. Kwa uzuri wako mimi unanitesa, sitaki uende mbali, nachotaka niwe nawe. Tunajua nikiwa nawe kila kitu changu kinakuwa shwari, oh baby. Na kesho nikupeleke nyumbani ukawasalimu ndugu kama hutojali, maana mama na baba wanakulizia, sifa zako zote nishawaelezea, mtoto ulivyokuwa fitikali kiti, hakika siwezi hata kukuchiti, hata wakileta maneno shazi, ila wewe kwangu ndo funga kazi, umenipandisha kwako hadhi, acha mimi leo kwanza nijidai, mtoto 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 unanipa raha, mtoto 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 kweli unanipa raha, mtoto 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 unanipa raha, mtoto mtoto hakika hauna mzaha.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Usione kwako mimi king'ang'anizi, maana mimi wewe ndo nakupenda, hata kama unasema uniache mwenzako nitaumia.
Kana boy, mtoto mashallah kweli unanipala, mtoto madhubuti kila unapopita saluti. Sijui umenipa kitu gani au ndo mzizi, maana mimi siwezi hata kukuchiti. Mtoto ulivyoweza kunidhibiti, kama ni upendo umeniweka kwenye fungu, siwezi kuongea sana, najua ni Mungu.
Purchase your tracks today.
Kwa mitaa nilikuwa mtukutu, lakini kwako nimekuwa mbumbumbu.
Kama kunisepe tumenibamba, yani mimi kwako ndo nishakwama, kweli mimi mama nakwambia, hata wakileta maneno shazi, ila wewe kwangu ndo funga kazi, umenipandisha kwako hadhi, acha mimi leo kwanza nijidai, mtoto